Hali gani mwanafamilia wa chaneli yako pendwa ya BigNews TV, natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa tukuingizia kunako football hususan katika tetesi ambazo zilizojiri hii leo ni kwamba tukiangazia kunako klabu ya Young Africans katika swala zima la sajili au tetesi za sajili ni kwamba klabu ya Young Africans wamemsajili beki wa Singida Black Stars raia wa Ghana ambaye anafahamika kama Frank Assinki mwenye umri wa miaka 23 kwa mkopo wa miezi 6. Kwa hiyo ni kwamba mchezaji huyo tayari amesha mwaga wino kunako klabu ya Young Africans. Na hii tutambue kwamba msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaelekea kuanza hivi karibuni. Kwa hiyo vilabu vimejikita hususan katika kutamatisha masuala mazima ya sajili, na kitu ambacho vilabu vinajitahidi kadri ya uwezo wao ni kuhakikisha kwamba wanafanya sajili zile ambazo si za kufanya kukamilisha au kutimiza ratiba au kukamilisha wajibu kwa vile kwamba ni lazima wasajili, bali kitu ambacho wanajitahidi kadri ya uwezo wao kwamba wanapofanya sajili basi wanafanya sajili inayokidhi vigezo vyote. Ina maana kwamba hii ni kwa maana gani? Ni kwamba mchezaji ambaye anakuwa anamsajili basi awe na matokeo chanya kwenye klabu husika ambayo anakuwa amesajiliwa. Kwa hiyo kwa namna ambavyo mchezaji Frank Assinki ambaye ni raia wa Ghana ambaye ameshasajiliwa na klabu ya Young Africans kwa mkopo akitokea Singida, ni kwamba mchezaji huyo alikuwa na wakati mzuri sana kama mfuatiliaji wa football, hususan katika mechi zote ambazo alikicheza kunako Singida msimu uliopita. Alionekana kuwa na wakati mzuri. Ni mara chache sana ukamuona akiwa na wakati ambao si mzuri, lakini mara kadhaa alikuwa akijitahidi na amefanya kadri ya uwezo wake kuisaidia klabu yake katika kila mechi. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa namna gani mchezaji amekomaa na kujua wajibu wake anapokuwa uwanjani, ni kwa namna gani anahitajika kukifanya ili kuisaidia timu yake. Nadhani hicho ndo kitu ambacho kimemuongezea thamani au value kuona kwamba klabu ya Young Africans kutupia jicho engo hiyo, kuona mchezaji huyo atawakidhi na kuweza kuisaidia klabu hiyo kwa namna ambavyo mchezaji amekuwa akijituma na kujua wajibu wake pindi anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo ni kwa namna gani mchezaji huyo huenda akajiongezea value pindi atakapoanza kuitumikia klabu ya Young Africans, na hii ni baada ya mchezaji huyo endapo ataendelea kuwa na ubora wake ule ule kwa kutambua wajibu wake anapokuwa uwanjani na kuongeza maarifa na ujuzi ili kuongeza thamani yake kunako klabu hiyo, kwa sababu kama tunaofahamu hakuna mchezaji ambaye anahitaji kuwa na wakati mbaya anapokuwa kasajiliwa kwenye timu mpya, hasa timu ile ambaye naweza kusema kwamba ya ndoto yake kwa baadhi ya wachezaji, kwa sababu anajua akishaenda kwenye baadhi ya timu hiyo itamuongezea value kwenye swala zima la soko kwa upande wake wa football. Kwa hiyo mwanafamilia, nikukumbushe uendelee kwa karibu na sisi ili uweze kupata update na taarifa punde tunapokuwekea kupitia.